Kabla ya kuvunjwa kwa baraza hilo la madiwani, baadhi ya madiwani wameeleza mwenendo wa baadhi ya watumishi wa halmashauri hiyo juu ya utekelezaji wa maagizo ya baraza la madiwani kwenye halmashauri hiyo.
Ndivyo wanavyotupeleka katika halmashauri hii, na sisi huwa tunaona mambo. Sio kama sisi hatuoni mpaka watu watuonee, sisi huwa tunaona mambo, lakini wakuu wa idara ndivyo wanavyotufanya. Chenge kishapigwa, tango pori limepigwa. Hivi mkuu wangu.
Hoja ya vikundi ambavyo leo hapa kinaonekana kikundi cha wazalendo ambacho kiko kwenye kata mimi ninayotoka, kata ya Mvuha, inaonyesha haina marejesho hata senti moja. Lakini wao wanasema tayari wameanza kurejesha fedha hizo, ziko wapi?
Katibu tawala wa mkoa wa Morogoro mhandisi Emmanuel Kalobelo amesema kuwa hatua kali za kinidhamu zitachukuliwa kwa watumishi waliochana barua za onyo mbele ya mkurugenzi wa halmashauri hiyo, kwani wameonyesha utovu wa nidhamu.
Hivi karibuni kuna watumishi wamepewa barua wakazichana mbele ya mkurugenzi. Wanazichana mbele ya mkurugenzi barua za mashtaka. Sasa nataka nipate hiyo orodha ya watu ambao wanachana barua mbele ya mashtaka, afisa utumishi, mkurugenzi. Nipate hiyo orodha ya watu hao, kwa sababu hii kinachojitokeza humu ni dharau ya utendaji.
Kutokana na hali hiyo, mkuu wa mkoa wa Morogoro Loata Ole Sanare amevunja baraza hilo na kuagiza taarifa hizo zirekebishwe na kuitisha kikao kingine kwa gharama za waliosababisha kuvunjika kwa kikao hicho, huku akimsimamisha kazi mhasibu wa ukusanyaji mapato katika halmashauri hiyo.
Waheshimiwa madiwani, wangapi wana document zote hizi kwa ajili ya kumrahisishia kufanya referral? Hakuna. Jiridhishe na hali ilivyo ndani ya halmashauri yako. Documents yote kuanzia mwanzo mwisho. Tukishamaliza tutarudi hapa. Tukirudi hapa tuambiwe na gharama za mkutano huo wa pili ni shilingi ngapi na ni nani amegharamia. Lakini kamati ya fedha ichukue hatua kwa watu waliosababisha tukafika hapa. Mkuu wa idara anasema wameanza kurejesha, lakini kwenye documents yenyewe inasema hawakurejesha chochote. Sasa mnatuchanganya.
Nikiripoti kutoka mkoani Morogoro, mimi ni Cleophas EATV saa moja.